Alivyoonyesha rais, wanaweza kuwa na programu nzuri zaidi, hata kwa mfano wakaleta walimu hapa na ikawa ni crash program nzuri kwa miezi kadhaa, au tukapeleka vijana wachache kwa crash program fulani, ama tukachukua vijana wengine kwa ajili ya hiyo akademi yao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutakuja kukubaliana sisi wenyewe. Tuna muda wa kutosha na tayari nimeshawakaribisha SportPesa kuja Dodoma na mambo mengine ya kujadiliana, lakini hili vile vile mimi nitaendelea kulisukuma. Lengo langu kubwa ni kwamba katika mwaka moja, miwili, mitatu ijayo, Watanzania ni aibu kuongelea kuhusu wachezaji eti ngazi ya kimataifa watatu wanne. Hapana, tuongelee na sisi 20, 15. Wao hata tukitaka timu ya taifa kuunda tupate shida nani wa kumwacha nani wa kumchukua.
Tumejifunza nini kutoka kwako?
Tumejifunza kama nilivyosema hapa vitu viwili vikubwa. Cha kwanza kuhusu wachezaji wetu. Vijana wetu wana vipaji vya Mungu. Sasa sifa ikianza kuingia kidogo tu ndio tunaanza kubadilika, mara tattoos mgongoni, nywele kunyonga nyonga, mbwembwe nyingi, muondoko, mara nyingine unainama kabisa hata mgongo. Unamuona huyu kijana huyu Osman amechezea hii timu mechi 400 za kimataifa na kitaifa kwao, lakini ukimwona hana tattoo kichwani, humuoni kama yeye hata kuonja pombe, sifa zijamuingia kichwani. Ndio maana amefika hapa mpaka leo ni balozi wao mkubwa, amesha staafu mchezo katika kuendeleza soka ya vijana. Hilo la kwanza, kwa vijana wetu tunapofanikiwa tuendelee kuongeza weledi, kujibidisha. The sky should be the limit. Sisi wote tunawaombea waende kwenye klabu zozote duniani kubwa wapate pesa. Wanavyofanikiwa wao, nchi imefanikiwa. Lakini la pili ni kuhusu klabu zetu. Hii klabu ina umri wa miaka 140. Na angalia leo hii nidhamu walionayo, wanasema tiketi kwa ajili ya msimu ujao zote zimenunuliwa. Yaani wako so organized, hawana maswali maswali ya kwamba ukiweka hela pale inaliwa. Sasa uwajibikaji hakuna, ubabaishaji mwingi. Sasa tukiacha hiyo, tutakuwa na klabu imara kweli kweli ambazo baadaye tutajivunia nao umri wa miaka 140.
Nini wito wako sasa kwa Watanzania kuzingatia wanasubiri ujio wa timu hiyo ya Everton pamoja na timu na vilabu na viongozi wa vilabu?
Natoa wito kwa Watanzania wote kwamba tarehe 13 Julai kutakuwa na mechi kubwa sana hapa kati ya hii timu ya Everton, na wameamua wenyewe sasa. Mwanzoni ilikuwa ni kuchezesha Yanga na Simba wampate mshindi, lakini sasa wanasema hapana, wamepanua wigo. Kuna timu 4 za Kenya, timu 4 za hapa, tutacheza kwenye wanaita Super Sport Super Cup. Mshindi ndio atakuja kucheza na Everton tarehe 13 hapa, na uwanja wetu ndio umechaguliwa. Ni heshima kubwa kwa Watanzania. Lakini kitu cha pili, ningeomba klabu zingine zote, kama mmeona hivi kama juzi, viklabu vidogo ambavyo vina hata majina wakina Mbao, wameanza kutetemesha wakubwa. Kwa hiyo ni wajibu sasa wa nchi nzima, klabu zote, uwe Mpwapwa uwe wapi bana, kinachojali hapa ni weledi na kufunga magoli na mchezo mzuri. Kila mtu ajihimize. Ndugu zangu, mchezo wa mpira sio tu mpira wa miguu, lakini michezo yote. Sasa hivi kwa vijana wangu, kwa vijana wetu wote, ni ajira, sio ajira tu, ni afya, lakini vile vile inaweza sio tu kukomboa familia yako, lakini kukomboa nchi nzima katika mapato. Maana wewe unapopata mapesa ya kutosha kule, unakuja kujenga nyumbani, na sisi tunakuombea upate nyingi zaidi na zaidi, lakini kama nilivyosema, bila nidhamu huwezi kufikia huko.
Mheshimiwa.